فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, mume na mke wakigusana udhu unatenguka? Aljawab الصحيح الذي أفتى به أهل العلم أن مس الزوج زوجته أو العكس لا ينقض الوضوء، وهكذا ثبت من فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم كما في حديث عروة عن عائشة رضي الله عنها مرفوعا أن النبي صلى الله عليه وسلم قبل بعض نسائه ثم خرج إلى الصلاة ولم يتوضأ. قال: قلت ما هي إلا أنت، فضحكت. والحديث رواه الترمذي وأحمد وأبو داود والنسائي في الكبرى وابن ماجه. Jawabu ni kwamba sahihi zaidi katika fatwa na jawabu ya swala hili ni kwamba mume akimgusa mkewe au mume na mke wakigusana miili katika sehemu hizi za kawaida za mwili, hilo halitengui udhu, kwa kauli yenye nguvu zaidi katika hoja katika masala haya, ijapokuwa taban ziko baadhi ya kauli kwamba udhu unatenguka. Na dalili ya hayo kubwa ni hadithi ya Urwa kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha marfu'an, anairufaisha mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kusema ya kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwabusu baadhi ya wake zake, kisha akatoka kuelekea katika sala na wala hakurudia kutia udhu. Akasema Urwa kwamba nani huyo mwingine isipokuwa wewe Aisha, yani radhiallahu anki, kwa maana hakumbusu mwingine isipokuwa na hadithi ya wewe hapa, aliyembusu aliyebusiwa ni wewe mwenyewe Aisha radhiallahu ta'ala anki. Kwa hivyo fadhahikat, akacheka Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hivyo hadithi hii ndani yake fihi ikhbaru Aisha radhiallahu anha biannahu sallallahu alayhi wasallam qabbala ihda zawjatihi thumma dhahaba ila salati wa lam yatawadda, fahadha dalilun ala jawazi dhalika alfi'li wa adam wujudi naqdhi alwudhu'i bidhalik. Katika hadithi hii kuna habari Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha kutuelezea tukio hilo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo kwa baadhi ya wake zake au kwa mmoja miongoni mwa wake zake kafanya hivyo na hakurejea kutia udhu tena wakati ameingia katika sala. Hiyo ni dalili tosha ya kwamba kufanya hivyo hakutengui udhu, kwa sababu katika masharti makubwa ya kubainisha hoja na sifa za mitume ni kwamba la yajuzu linnabii taakhiru albayani an waqti alhajati, haijuzu, haifai kabisa kwa nabii yoyote kuchelewesha kutoa ufafanuzi au ubainisho wa jambo wakati wanahitajia watu ufafanuzi wake. Kwa hivyo ingelikuwa jambo hili ni maalumu kwake yeye tu, basi ingepokewa katika hadithi nyingine kwamba kufanya hivyo ni maalumu kwangu mimi tu mtume, kwa umma wangu, nyinyi msifanye kwa wake zenu. Lakini mithali haikupokewa hadithi hata moja inaonesha kwamba kufanya hivyo ni maalum kwa mtume peke yake, basi inakuwa kitendo hicho ni dalili ya kuruhusika katika umma, watu katika umma nao kufanya hivyo, kwa maana inahalalika, si wajibu wala si fardhi wala si sunna ya lazima. Hapana, ni jambo la kuruhusika, ni mubah, yubahu dhalika, inahalalika hivyo. Lakini jue hayo pia inategemea hali ya mtu kwa mujibu wa yale mazingira yake. Ikiwa anahofia kutengua udhu wake kwa kutokwa na maji au matamanio na mfano hayo, inamlazimu kuepuka ili kuchunga huo udhu wake. Lakini vile vile hadithi hii inatuonesha kwamba Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha kusimulia hilo kwa huyu Urwa inaonesha kwamba anamsimulia habari ili iwe ni sheria imenukuliwa, kwa maana ibakie kuwa ni sehemu katika ushahidi wa kisheria kwamba hilo jambo linaruhusika kulifundisha kwa umma Na kufundisha kwa umma ndiyo kueneza kwenyewe uhalali wa kufanya hivyo. Kwa hivyo hiyo ni moja katika maelezo machache kwa katika hadithi hiyo. Lakini juu ya hayo, katika Qur'ani tukufu imekuja aya, katika ile aya inayozungumzia masala ya udhu, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, au lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Au lamastumun nisa, au mukawagusa wanawake. Kuwagusa hapa lamastum ni kinaya, ni fumbo, kwa maana inakusudiwa kufanya jimai au mkafanya jimai na wake zenu. Hayo ndio makusudio ya lamastum katika aya, na hiyo ndio tafsiri ya wengi katika ufasiri wa Qur'ani kwamba tafsiru kalimati lamastum nisa fasawabu fi tafsiriha anna almurada bihi aljimaa, wa hakadha alqira'atu alukhra au lamastum an-nisaa falmuradu biha aljima'u kama qala Ibn Abbas wa jama'atun min ahli alilmi, wallahu ta'ala alam. Na aya hiyo imetaja kwamba au mkawagusa wanawake, lakini kwa maana ni kinaya, ni fumbo kuhusu jimai, kama vile tumwambia kwamba falana bashiruhunna, basi sasa hivi kwa muda huu wa sasa ruhusa kuwavaa, wavaeni hao wanawake. Haimaanishi kwamba kuwavaa wanavaliwa kama nguo, bali hicho pia ni kinaya, ni fumbo la kuonesha kuingiliana nao, kwamba ruhusa ya kuingiliana nao baada ya kuwa walikatazwa Waislamu wakati ule kufanya jimai katika muda fulani wakati wa usiku wa Ramadhani, kisha karuhusiwa baada ya hapo wafanye. Kwa hivyo hilo ndio ambalo tunalizungumza katika swala hilo, na tafsiri Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma na jamaa kubwa katika ufasiri wa Qur'ani, katika wanachuoni mbalimbali waligusia swala hilo katika tafsiri ya Qur'ani kusema kwamba lamastum, au katika kisomo kingine kwamba lamastum au lamastum nisaa, kwamba yote hayo kinachokusudiwa hapo ni kwamba au mumefanya jimai na wake zenu, ndio wakaambiwa kwamba watayammam kwa kupitia mchanga ulio juu katika tabaka la ardhi, kwa wale ambao watakuwa hakupata maji ya kujitoharishia tahara ya asli, yani ya kutumia maji. Kwa hivyo hilo ndio jambo sahihi zaidi, na haikatazi kwa mtu kuchukua tahadhari ikiwa anahofia kutokwa na udhu, ikiwa atambusu mkewe au atamgusa mkewe. Hilo ni moja katika sehemu tu ya ilmu, lakini juu ya hayo udhu hauharibiki kwa hilo. Na maswahaba pia walikuwa wakifanya hivyo, baadhi yao imenukuliwa kutoka Sayyidina Umar bin al-Khattabi al-Qurashi al-Adawi radhiyallahu ta'ala anhu kwamba alikuwa akitaka kutoka kuelekea msikitini katika sala, basi mmoja kati ya wake zake alikuwa akimwadi akimsindikiza mpaka mlangoni, kisha Umar anambusu mkewe anakwenda zake kuswali na akawa harejea kutia udhu. Na hivyo ndivyo imepokewa pia kutoka maswahaba mbalimbali. Kwa hivyo hakuna uharamu katika hilo, wala hakuna umakruhu, wala hakuna kubatilisha udhu katika hilo kwa kauli iliyokuwa na nguvu zaidi katika masala haya. Wallahu ta'ala a'lam.